Wa West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV, ikiwa ni siku ya tarehe 24 ya mwezi wa 5 mwaka 2023. Jina langu ni Modelick, nikukaribisha katika uchambuzi wa magazeti yaliyoandika na kusheheni habari mbalimbali za kimichezo kitaifa na kimataifa. Hapa tutakwenda kuingia ndani ya klabu ya Simba Sports Club tukaangalie kile kinachoendelea, huku siku hii ya leo wakiwa wanarejea kambini kwa ajili ya michezo miwili iliyobakia ya NBC Premier League kati dhidi ya Coastal Union pamoja na Polisi Tanzania. Tutakwenda kuangalia kwa undani kabisa, je, hatima ya Juma Ramadhani Mgunda ndani ya kikosi cha klabu ya Simba Sports Club ipoje? Je, ataendelea kusalia au Robertinho anaweza akamuondosha na kuleta benchi lake la ufundi, akiwa tayari kocha Robertinho ameshaaminika kuendelea kuitumikia klabu ya Simba Sports Club msimu wa 2023 2024. Lakini pia tutakwenda kuangalia kinachoendelea kati ya Saido Ntibazonkiza na klabu ya Simba Sports Club, ikiwa ni msimu mwingine huu unakwenda kuisha na alipewa mkataba wa takriban miezi kama sio sita, miezi 8. Je, wapo tayari klabu ya Simba kumuongezea mkataba au ni nini ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Simba Sports Club? Kwa ujumla tutakwenda kuangazia masuala ya kiusajili yanayoendelea katika vilabu vyetu vikubwa nchini Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Lakini kwa upande wa klabu ya Yanga nao pia wanahusishwa kumnyakua Langa Chivavilo kutoka Marumo Gallants ya kule nchini Afrika ya Kusini. Kwa hiyo naambiwa huku atakuwa ni Langa Chivavilo, huku Fiston Kalala Mayele. Je, wapinzani hawataoga mvua ya mabao hapo, huku wachezaji hao wote wawili wakiwa wamefungana katika magoli 6-6 katika kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia tutakwenda kuangazia kuelekea mchezo wa fainali wa Yanga dhidi ya USM Alger, nini ambacho Yanga watawa ofa wa Tanzania, watawa surprise wa Tanzania, nini ambacho klabu ya Yanga inahitajika kwenda kukifanya ikawa ni historia kwa nchi ya Tanzania. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kuyagusia hapa nchini kwetu Tanzania. Nikuombe na nikusihi, kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja na sisi, usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Tutakuwa na gazeti la Habari Leo siku ya leo, tutakuwa na gazeti la Wamachinga, tutakuwa na gazeti la Uhuru, tutakuwa na gazeti la Majira, tutakuwa na gazeti la Uelekeo, lakini pia tutakuwa na gazeti la Mwana Spoti ambalo tutakuwa nalo katika meza ya magazeti siku hii ya leo. Huku habari kubwa katika gazeti hili la Mwana Spoti juu kabisa upande wa kushoto ikimuonyesha Fiston Kalala Mayele, upande wa kulia ikimuonyesha Langa Chivavilo. Huyu ni striker kutoka katika nchi ya Afrika Kusini, lakini pia katika klabu ya Marumo Gallants ambaye ana magoli 6 katika kombe la shirikisho barani Afrika. Na upande mwingine ni Fiston Kalala Mayele kutoka klabu ya Yanga, naye pia ana magoli 6 katika kombe la shirikisho barani Afrika. Wanaambiwa Yanga mpya, huku Mayele kule Chivavilo ataja sababu mbili, Nabi amvutia waya, Hersi aiwahi Azam Sauzi. Bado naambiwa Langa Chivavilo haitajiki na klabu ya Yanga tu, Azam nao pia wamo katika vita hiyo. Kwa hiyo Hersi amemwahi bwana Popati kule nchini Afrika Kusini kwamba Chivavilo wanamhitaji Yanga kwa msimu ujao. Kwa hiyo hiyo Yanga endapo kweli watafanikisha kumpata Langa Chivavilo itakuwa ni balaa hasa katika eneo la ushambuliaji. Lakini beki la mabao la tajwa Jangwani, huyu ni Nickson Kibabage kutoka ndani ya Singida Big Stars, ametajwa kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young African. Lakini kilio cha Juventus, kicheko cha Arsenal the Gunners. Hiyo ni katika habari za michezo kimataifa. Lakini siku ya kesho ligi kuu nchini Uingereza itaendelea katika uwanja wa Old Trafford. Manchester United itakuwa mwenyeji akiwakaribisha Chelsea the Blues majira saa 4 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki na Kati. Lakini issue ya Saido Simba Sports Club iko hivi, naambiwa kutokana na uwezo na ubora alionyesha Saido Ntibazonkiza, unaambiwa mabosi wa klabu ya Simba wapo tayari kumuongeza mkataba mnono aendelee kusalia ndani ya klabu ya Simba kwa msimu kadhaa ijayo, huku msimu huu akihusika katika mabao mengi kuliko mchezaji mwingine yoyote, akifunga magoli takriban 10, lakini akitoa pasi za mabao 12. Kwa hiyo amehusika katika magoli 22 msimu huu akiwa katika klabu ya Simba, lakini pia akiwa katika klabu ya Geita Gold. Na habari nyingine nakwambia, Brazil yafunguka, mastaa warejea siku hii ya leo.
Simba bana anarejea katika kambi kuhakikisha anajiandaa kuelekea mchezo ujao dhidi ya Polisi Tanzania wa NBC Premier League, ikiwa ni mchezo mmoja kati ya miwili iliyosalia ya NBC Premier League. Na mchezo wa mwisho Simba ataupiga katika uwanja wa Uhuru majira saa 10 jioni siku ya tarehe 12 dhidi ya Coastal Union. Bana unaambiwa wamerejea kwa ajili ya kujifua katika michezo miwili iliyosalia, huku habari kubwa ni Clatous Chota Chama na yeye akishindwa kuendelea kumalizia michezo hii kutokana na adhabu aliyopewa. Amepewa adhabu kuto kushiriki michezo mitatu na tayari michezo miwili hatashiriki. Kwa hiyo na ule mchezo wa kwanza kabisa wa NBC Premier League ya 2023-24 hatashiriki. Na gazeti la Uelekeo, habari nyuma, ukurasa wa nyuma, habari za michezo, habari kubwa nakwambia Robertinho ameondoa Juma Mgunda Simba. Ibana naambiwa Juma Ramadhani Mgunda huenda akaondoka ndani ya klabu ya Simba kutokana na kocha Brazili Robertinho Oliveira kuhitaji baadhi ya watu ambao watakuja kukaa naye na kuzungumza lugha moja katika benchi la ufundi. Na kwa sasa klabu ya Simba wameonekana kumpa nafasi kubwa, kumwamini sana kocha Robertinho kuendelea kuishikilia klabu ya Simba kutokana na kile alichokionyesha, mabadiliko makubwa aliyoyafanya katika muda mfupi aliyojiunga na klabu ya Simba. Kwa hiyo viongozi na mabosi wa klabu ya Simba wapo tayari kumwacha kocha Robertinho aendelee kuishikilia klabu ya Simba na huku hatima ya Juma Ramadhani Mgunda ikiwa ipo mashakani. Lakini habari kubwa katika gazeti la Majira anakuambia Simba yataka alama tatu za Polisi na Coastal kuingia rasmi kambini leo. Bana, habari picha hapo kwanza namuona Kibu Dennis Prosper, lakini sawa dogo bila kumsahau Habibu Haji Kyombo. Naambiwa klabu ya Simba siku ya leo wataingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na michezo ya NBC Premier League iliyosalia, huku mchezo wa Polisi Tanzania ukianza ukimalizia na mchezo dhidi ya Coastal Union. Huku katika michezo yote miwili Simba nakwambia wanahitaji alama tatu, mpira mzuri na magoli mengi kwa ajili ya kuendelea kuwafariji wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba ambao msimu huu wameambulia patupu, sio NBC Premier League, sio FA Cup, sio hata Mapinduzi. Huku wapinzani wao klabu ya Yanga wao wakiingia fainali ya Azam Sports Federation Cup, wakiingia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF Confederation Cup, bila kusahau tayari ni mabingwa wa NBC Premier League, lakini pia wanafanya vizuri katika sehemu mbalimbali katika soka la Afrika. Kwa hiyo hilo pia wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba wanahitaji kupozwa kwa kupigwa mpira mzuri katika michezo iliyosalia, lakini pia magoli mengi katika michezo hiyo iliyosalia dhidi ya Polisi Tanzania na dhidi ya Coastal Union. Yanga Kamirigado kwa US Alger kutoka kule nchini Algeria katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini gazeti Uhuru habari kubwa nakwambia Stones ataka rekodi zaidi. Huyu ni beki kitasa ambaye alishawahi kuitumikia klabu ya Everton, sasa na klabu ya Manchester City. Anakuambia Man City msimu huu inahitaji rekodi zaidi licha ya kutoa ubingwa wa ligi kuu pale nchini Uingereza, lakini pia wanahitaji kutoa ubingwa wa UEFA Champions League ili rekodi iendelee kuwa kubwa na kujitengenezea CV kubwa katika soka pale nchini Uingereza. Lakini rekodi za ongeza mzuka Yanga Sports Club wanakuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya US Alger. Unaambiwa rekodi zimeongeza mzuka zaidi, huku misimu kadhaa iliyopita Yanga na US Alger walikuwa katika kundi moja, na katika kundi hilo moja bana unaambiwa Yanga aliburuza mkia, alipigwa na US Alger nje ndani. Kwa hiyo rekodi hizo zinaweza zikachagiza fainali ya kombe la shirikisho ambapo Yanga atahitaji kupata ushindi katika ardhi ya nyumbani na aggregate ya ushindi wa ugenini ili aweze kuwa bingwa wa CAF Confederation Cup msimu huu. Huku katika ndondi anakuambia Ibra Kas aomba support. Bwana Ibra Kas bondia huyu anakuambia ameomba support katika ishu zake hizo za masumbu. Lakini Aziz Ki kinara wa mabao ya mguu wa kushoto bana, kwa wale waliofunga magoli mengi ya mguu wa kushoto, Aziz Ki unaambiwa yeye ndiye kinara. Lakini Yanga Sports Club yaweka masharti magumu kuuzwa kwa Mayele. Kiwango bora sana cha Fiston Kalala Mayele msimu huu, unaambiwa Yanga ameweka masharti magumu ili kuhakikisha wanambakisha, lakini pia ili kuhakikisha endapo akimuondoa basi wanapata faida kubwa sana Fiston Kalala Mayele katika klabu hiyo ya Young African. Lakini gazeti ya Habari Leo habari kubwa anakuambia usajili wa Chivaviro washtua, huku Azam nao Sakata hilo Yanga ya Hala Saidi unaambiwa imeshawahi South Africa kwa ajili ya kuitaka saini ya Ranga Chivavilo kujiunga na klabu hiyo ya Da Young Africa. Lakini Mayele atolea macho taji la CAF, lakini sio taji tu na kiatu kile cha ufungaji bora, kwa sababu tunaona mpaka sasa yeye ana goli 6 huku mpinzani wake Ranga Chivavilo washatolewa katika michuano hiyo. Bana, hapa ndio mwisho wa uchambuzi na kudodosa kwa magazeti siku hii ya leo. Endelea kuwa nasi wa West TV kwa habari nyingine mbalimbali ya michezo kila siku. Asante na nikutakie siku njema.